Mheshimiwa Edmund Mndolwa, Mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania, Ndugu Abdallah Juma Saadallah, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, wajumbe wa Kamati Kuu mliopo hapa, Ndugu Haidar Haji Abdallah, Makamu Mwenyekiti wa Wazazi, Ndugu Gilbert Kalima, Katibu Mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, Ndugu Othman Ali Maulid, Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Wazazi Zanzibar, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mliopo, ndugu wenyeviti wa CCM wa mikoa na wilaya pamoja na jumuiya zake mliohudhuria, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, wazee na waasisi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, viongozi wastaafu wa Umoja wa Wazazi, wageni waalikwa, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutupa neema ya uhai na afya njema tukaweza kukutana katika hafla hii ya uzinduzi wa kongamano lililoandaliwa na Umoja wa Wazazi Tanzania katika maadhimisho ya Wiki ya Wazazi Kitaifa kwa mwaka huu wa 2022. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Umoja wa Wazazi Tanzania kwa ushirikiano na Ofisi Kuu ya CCM Zanzibar kufanikisha maandalizi ya kongamano hili katika ukumbi huu wa Amani CCM Zanzibar na kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa siku hii. Asanteni sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Nachukua fursa hii kutoa pongezi na shukrani kwa uongozi, watendaji na wanachama wote wa Umoja wa Wazazi Tanzania kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya katika kukiletea mafanikio Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kwa ujumla kupitia utekelezaji wa kazi za umoja huu. Mmeendelea kuwa ngazi muhimu, imara na askari wa mstari wa mbele katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM, sera za chama na kuhakikisha kuendelea kusimamia kwa maadili ndani ya chama chetu. Napenda nikuhakikishieni kwa serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunathamini kazi nzuri inayofanywa na Umoja wa Wazazi Tanzania. Wakati wote mmeonyesha kuguswa na hatua za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kuifuatilia na kutoa ushauri kila inapohitajika. Kadhalika, mmeendeleza jukumu la kusimamia elimu na maadili kwa watoto wetu, malezi na utamaduni wa taifa letu kote Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, naupongeza kwa dhati Umoja wa Wazazi Tanzania kwa kusimama kidete katika kuitafsiri kwa vitendo kauli mbiu ya uchungu wa mwana aujuaye mzazi, kwa kuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na serikali zetu katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa watoto na wanawake pamoja na matumizi ya dawa ya kulevya, mambo ambayo huathiri zaidi vijana na watoto wetu. Kwa namna mbalimbali mmeendelea kutukumbusha wazazi wajibu wetu wa kuwapa watoto wetu malezi bora yanayoendana na maadili yetu, silka na utamaduni wetu, ili kukipa kizazi chetu urithi sahihi utakaowajenga kuwa wazalendo na raia wema wa nchi hii. Wakati wote umoja huu umeendelea kusimamia wajibu wa wazazi kuwapa elimu watoto wetu ikiwa ni haki yao ya msingi na kuwalinda na vitendo vyote vinavyowanyima haki zao ikiwemo udhalilishaji na ajira katika umri mdogo. Wito wangu kwenu, muendelee kutekeleza wajibu wenu huo na kuongeza mikakati itakayoongoza kasi ya utekelezaji wa majukumu yenu. Naamini kongamano hili litajadili changamoto za utendaji na hatimaye kutoa mapendekezo kwa hatua za utatuzi wa changamoto hizo. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, nimeelezwa kuwa pamoja na mada nyingine zilizoandaliwa kwa ajili ya kongamano hili, Kutakuwa na uwasilishaji wa mada kuhusu uchumi wa bluu. Na kupongezeni kwa kuamua kuchagua mada ambayo imeelezwa katika ukurasa wa 25 kwenye ibara ya 27 ya ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020 hadi 25. Napenda nikiri kwamba pamoja na kuanza kutekelezwa kwa dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 8 ya kuimarisha uchumi wa bluu unaozingatia matumizi bora na endelevu ya rasilimali za bahari, bado watu wengi hawajaelewa dhana hiyo kikamilifu. Kwa hivyo, uamuzi wa Umoja wa Wazazi Tanzania kutumia fursa ya kongamano hili kuelimisha na kubaini fursa mbalimbali zilizopo za kuwaendeleza wananchi kiuchumi na kufahamu mipango ya serikali katika kuhakikisha wananchi wananufaika na uchumi wa bluu ni jambo jema na la busara. Wito wangu kwa washiriki wote kufuatilia kwa umakini taaluma itakayotolewa na wataalamu wetu kuhusu uchumi wa bluu. Aidha, mkitoka hapa mkawe waalimu na wananchi kwa wananchi wengine waliokosa fursa ya kuwepo hapa, ili hatimaye sote tuwe kitu kimoja juu ya sera hii muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, miongoni mwa sera za Chama cha Mapinduzi ni amani, umoja na mshikamano. Haya ni mambo ya msingi yanayoendelea kukiimarisha chama chetu na kuendelea kuwa tegemeo la Watanzania katika kuwaletea maendeleo. Natumia fursa hii ya kuzungumza na wana CCM wenzangu kuhimiza umuhimu wa kuendelea kuwa wamoja ili tubaki kuwa imara. Tuzingatie wasia aliotoa mwenyekiti wa kwanza wa CCM aliposema, bila ya CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Nimependa kulisisitiza jambo hilo wakati huu ambapo chama chetu kinaingia kwenye chaguzi za viongozi wa ngazi mbalimbali. Ni vyema tutumie haki yetu kwa kuchagua viongozi bora walio tayari kukitumikia chama na wala sio kutugawa. Aidha, tuchague viongozi wanaoweka mbele maslahi ya chama na taifa kwa ujumla. Kwa namna hiyo tutapata viongozi bora watakaoendelea kukiimarisha Chama cha Mapinduzi na kuiletea Tanzania maendeleo tunayoyatarajia. Pamoja na jukumu letu hilo, pia na kuhimizeni kuendeleza jitihada mbalimbali za kukiimarisha chama chetu, zikiwemo kuongeza idadi ya wanachama wa CCM na jumuiya zake. Nipongeze jitihada kubwa zinazofanywa na Umoja wa Wazazi Tanzania za kuongeza wanachama kwa kutambua kuwa idadi kubwa ya wanachama ni mtaji muhimu hasa katika uchaguzi wa dola. Kadhalika, katika kufanikisha malengo yetu ya kukiimarisha chama chetu, ni lazima tuendeleze utaratibu wa kufanya ziara katika ngazi za chini waliko wanachama wetu ili kuweza kuzifahamu changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi. Uimara wa chama na jumuiya zake lazima uendelee kuimarishwa kutoka ngazi za chini. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, natumia fursa hii kuwakumbusha wana CCM wenzangu na wananchi wote kwa ujumla kwamba mwaka huu wa 2022 nchi yetu itafanya zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo mwezi wa Agosti kama waliotangulia kuzungumza walivyosema. Huu ni utaratibu wa kawaida wa kupata takwimu muhimu kwa ajili ya kupanga na kutekeleza mipango mbalimbali ya taifa, zoezi ambalo hufanywa kila baada ya miaka 10. Zoezi hili la sensa lina faida nyingi zikiwemo za kiuchumi na maendeleo ya jamii. Elimu kuhusu umuhimu wa wananchi sote kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa inaendelea kutolewa. Aidha, zoezi la sensa la majaribio lilifanyika katika baadhi ya maeneo kwa mafanikio makubwa. Nawapongeza wananchi wote walioshiriki sensa ya majaribio kwa kufanikisha shughuli hiyo. Wito wangu kwa wananchi sote, tushiriki katika zoezi la sensa wakati utakapofika kwa kutoa ushirikiano na kuwapa taarifa sahihi maafisa watakaohusika na zoezi hilo.
Natoa wito kwa Umoja wa Wazazi na washiriki wote wa kongamano kushiriki zoezi la sensa na kuwahamasisha wananchi wote kushiriki kutokana na umuhimu wa jambo hilo kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, kabla sijamalizia hotuba yangu, nataka niseme jambo moja la msingi ambalo limezungumzwa katika mkutano huu. Nalo ni swala la amani na umoja katika nchi yetu. Hivi karibuni, kama mnavyotambua, kumekuwa na maneno dhidi yangu binafsi na dhidi ya serikali yangu. Rai yangu ni kwamba sisi tusijibu kwa maneno, tujibu kwa vitendo. Dhima ya kuendelea kuwa na amani katika nchi hii iko mikononi mwetu. Si vyema hata kidogo tukaanza kulumbana kwa maneno, jambo ambalo linaweza kupelekea kutetereka kwa amani tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo mimi ninachosema kwenu ni kwamba tunalo lengo kama Chama cha Mapinduzi. Lengo letu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tujikite katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, tutakuwa tumewajibu vizuri zaidi kuliko kwa maneno. Kwa hivyo nawaomba viongozi wenzangu, tujitahidi sana kuvumilia, tuwe tuna subira, huku tukihimiza juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani yetu kwa maendeleo yote tuliyowaahidi wananchi wa Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa Umoja wa Wazazi Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kongamano la maadhimisho ya wiki ya wazazi mwaka huu wa 2022. Na kutakieni kila la heri na mafanikio katika kufanikisha kongamano hilo. Na waahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kutoa ushirikiano na kuuwezesha Umoja wa Wazazi Tanzania kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa mafanikio zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Baada ya kusema maneno haya, sasa napenda kutamka kuwa kongamano la maadhimisho ya wiki ya wazazi Zanzibar limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa ni Huseni, ni vitendo tu tutajionea, na yetu ilani inatutetea.